بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea madarasa haya ya matni al-Ajrumiya katika ilmu ya nahwu, na tumefika katika babu dharfi. Naam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, babu dharfi zamani wa dharfi al-makani. Babu dharfi zamani wa dharfi al-makani. Dharfu zamani huwa ismu zamani al-mansub, huwa ismu az-zaman, huwa ismu zamani al-mansubu bitaqdiri fi, nahu al-yawm wal-layla wa ghudwa وغدوة وبكرة وسحرا وغدا وعتمة وصباحا ومساء وأبدا وأمدا وحينا وما أشبه ذلك. وظرف المكان هو اسم المكان المنصوب بتقدير في، نحو أمام وخلف وقدام ووراء وفوق وتحت وعند ومع وإزاء وحذاء وتلقاء وثم وهنا وما أشبه ذلك. Naam. Asema Shekhe, babu dharfi zamani. Tutairibu kama ilivyo kawaida inshallah, mkitupa tawfiki tutairibu kisha ndo tutaingia kwenye sharhi. Naam. Asema Shekhe, babu dharfi azamani wa dharfi almakani. Babu dharfi zamani wa dharfi almakani. Babu tairibu imma ni khabar, maana unwani zote kama tulivyozoea. Tairibu imma ni khabar limubtada mahdhuf takdiruhu hadha babu dharfi zamani. Ama utairibu ni mubtada li khabarin mahdhuf takdiruhu babu dharfi zamani wa dharfi almakani hadha mahalluhuma au hadha mahalluhu, hadha mahallu albab yani. Tamam. Ama utairibu ni mansubi, yani maf'uli li fi'lin mahdhuf, sio iqra baba dharfi zamani. Ama waweza kuifanya ni majruri kulingana na kauli ya kufiyina, ukasema iqra min babi dharfi zamani, hadha wadhih. Kwa hiyo utasema babu dharfi zamani, babu khabarun limubtada mahdhuf takdiruhu hadha وهو مضاف، باب مضاف، ظرف مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الزمان مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره، وظرف المكان الواو حرف عطف، ظرف اسم معطوف على ظرف والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو مضاف، المكان مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Kisha asema Shekhe, ظرف الزمان هو اسم الزمان. ظرف الزمان هو ايش؟ هو اسم الزمان. ظرف مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الزمان مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره، هو ضمير فصل. هو hapo taribu ni ضمير فصل، kama vile mwanzo tukisema alkalamu huwa al-lafdhu al-murakkab al-mufid bil-wad'i. Kwa hivyo huwa tusema ضمير فصل مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، اسمه خبر مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الزمان مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره، ظرف المكان هو اسم الزمان، المنصوب نعت للاسم ونعت المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ونهب المنصوب ni نعت ya ism. Mtu aweza kuuliza kwa nini almansub hapa ni maarifa na ism ni nakira? La, kihakika ism si nakira, kwa sababu ism imefanywa idhafa ila ish? Ila maarifa, walmudhafu ila maarifa maarifatun aidan. Kitu chochote kilifanywa idhafa kwa maarifa pia kile kitu kinakuwa ni nini? Ni maarifa. Kwa hiyo ismu az-zaman hapa ni maarifa. Kwa hivyo almansubi ni naati ya ismu. Naam, na ismu ni marfu'i, basi mansubi pia inakuwa marfu'i. Almansub نعت للاسم ونعت المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره بتقدير في، بتقدير الباء حرف جر، تقدير اسم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، والجار والمجرور متعلق بالمنصوب، متعلق بالمنصوب، معناه المنصوب ni اسم مفعول sio? Naam. Kisha bitaqdiri fi، fi hapo utasema qusida lafdhuhu, fi hapa utairibu useme qusida lafdhuhu. Sawa, qusida lafdhuhu fi mahali jarri.
Mabni ala sukuni fi mahali jarri. Kwa hivyo fi ni mudhaf ilayhi, yani fi mahali jarri mudhaf ilayhi, fi mahali jarri mudhaf ilayhi bitaqdiri fi, maana imekusudia ile lafzi kama tulivyosema. Kisha sema nahu, mfano wake nahu hadha, nahu. Kwa hivyo nahu hapo tairibu khabarun limubtada mahdhuf takdiruhu hadha, na tumeiribu neno nahu tumeliiribu kwa namna nyingi, yani tumesema inaweza kuwa maf'uli li fi'lin mahdhuf, inaweza kuwa khabar kama hapa. Tunasema nahu, kisha sema al-yawma wal-lailata. Hii al-yawma wal-lailata hapa kihakika hapa ni mahali pa mudhaf ilayhi, lakini ni mabni ala al-hikaya. Ama uweza kusema mabni ala al-hikaya, ni mabni ala lakini bora hata usiseme mabni ala al-hikaya, useme hadha mudhafu ilayhi. Angalia, bora useme mudhafu ilayhi, manake nahu al-yawmi wal-lailati. Lakini sasa madamu amesema al-yawma wal-lailata, utasema bora uiribu mudhafu ilayhi majrur, mudhafun ilayhi majrur, al-yawm mudhafun ilayhi majrur, ala majarrihi ايش? Kasratun muqaddaratun, kasratun muqaddaratun ala akhirih, ni kasra iliyokadiriwa mwisho. Nini iliyoizuia? Mana min dhuhuriha ايش? Harakatu al-hikaya au ishtighalu al-mahal biharakati al-hikaya. Mana min dhuhuriha ishtighalu al-mahal biharakati al-hikaya. اليوم والليلة، الواو حرف عطف، الليلة معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلى مجره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. كيشا وغدوة، الواو حرف عطف، غدوة معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وبكرة، الواو حرف عطف، بكرة معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وسحرا، الواو حرف عطف، سحرا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وغدا، الواو حرف عطف، غدا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وعتمة، الواو حرف عطف، عتمة معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وصباحا، الواو حرف عطف، صباحا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. ومساء، الواو حرف عطف، مساء معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وأبدا، الواو حرف عطف، أبدا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وأمدا، الواو حرف عطف، أمدا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وحينا، الواو حرف عطف، حينا معطوف على اليوم، والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. Kisha sema wama ashbaha dhalika, الواو حرف عطف، ما اسم موصول مبني، اسم موصول مبني على السكون في محل جر، معطوف على اليوم، معطوف على اليوم. أشبه فعل ماضي مبني، أشبه في الماضي مبني على الفتح، لا إله إلا الله محمد رسول الله، والفاعل ضمير مستتر تقديره هو، وما أشبه هو ذلك، ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل نصب مفعول به، سيو مفعول به لأشبه سيو، والجملة من فعل وفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، ولا محل لها من الإعراب، وما أشبه ذلك. Kisha sema shekhe wa dharfu المكان, na dharfu المكان هو اسم المكان سيو، الواو حرف عطف، تسمى عطف جملة لا جملة، مو تسمى استئنافية. وظرف المكان ظرف مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، المكان مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وظرف المكان هو ضمير فصل، ضمير فصل مبني مبني على الفتح في لا محل له من الإعراب، وهو اسم المكان، أما هو عفوا هو اسم المكان، يعني وظرف المكان هو اسم المكان، اسم خبر مبتدا مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، المكان مضاف إليه مجرور على جره كسرة ظاهرة في آخره، المنصوب نعت للاسم ونعت المجرور ونعت المرفوع مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة في آخره بتقدير في الباء حرف جر، تقدير اسم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة، وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Kisha fi ni kama kule tuliposema qusida lafdhuhu mudhaf ilayhi mabni ala qusida lafdhuhu, tasema qusida lafdhuhu mabni ala sukuni fi mahali jarri mudhaf ilayhi, sio bitaqdiri fi. Kisha nahu tasema khabarun limubtada mahdhuf taqdiruhu hadha, hadha nahu amama wa khalfa wa qudama wa waraa wa fawqa mpaka mwisho. Hizi zote ni kama tulivyoiribu ile al-laila, wal yauma, al-yauma wal-laila wa ghudwa wa bukra, kama vile tulivyoiribu kule, basi tutairibu hapa hapa na tutarudia, ili yani sisi kama wanafunzi tufanye nini, ibaki kwenye kichwa ile, yani irabu hii ibaki kwenye kichwa. Ingawa kule kukariri kidogo kuna nini, kuna malal, kuna kuchosha, lakini haina neno. Twakariri ili ihifadhike, twakariri ili ifanye nini, ihifadhike. Sasa nahu amama, amama utasema مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها إيش؟ اشتغال المحل بحركة الحكاية. وخلف الواو حرف عطف، خلف معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وقدام الواو حرف عطف، قدام معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. ووراء الواو حرف عطف، وراء معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وفوق الواو حرف عطف، فوق معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. وتحت الواو حرف عطف، تحت مجرور معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وعند الواو حرف عطف، عند معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. ومع الواو حرف عطف، مع معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وإزاء الواو حرف عطف، إزاء معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وحذاء الواو حرف عطف، حذاء معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وتلقاء الواو حرف عطف، تلقاء معطوف على أمامه والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. وثم الواو حرف عطف، ثم معطوف على لا إله إلا الله محمد رسول الله، ثم معطوف على أمامه. ثم kihakika utasema ni mabni ala alfathi fi mahali jarri mudhaf ilayhi. Kisha wa huna alwaw harf atf, huna utasema mabni ala sukuni fi mahali jarri mudhaf ilayhi, mabni ala sukuni fi mahali jarri mudhaf ilayhi. Wama ashbaha dhalika, yani si mudhaf ilayhi, afwan, ma'tuf ala mudhaf ilayhi, yani ma'tuf ala amama, sio? Naam, kwa hivyo fi mahali jarri ma'tuf ala amama. Wama ashbaha dhalika alwaw harf atf, ma ism mawsul mabni ala sukuni fi mahali jarri, manake ma'tuf ala amama في محل جر. أشبه في الماضي مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر تقديره هو ذلك، ذا اسم إشارة في محل، ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل نصب مفعول. اللام للبعد، الكاف كاف الخطاب. تمام، تكون mpaka hapo tumeiribu. Sasa turudi kama kawaida kufanya nini, kueleza ama sharhi yoyote iliyoko pale. Asema shekhe, babu dharfi zamani. Huu ni mlango wa dharfi gani? Dharfi ya zamani na dharfi ya makan. Dharf kilugha ni chombo. Dharf kilugha ni chombo. Ukisema dharf yani kitu kinachowekwa kitu kingine ndani yake. Kitu kinachowekwa kitu kingine ndani yake. Dharf hutumika kumaanisha kama bahasha, maana yake ndani yake huwekwa nini? Barua. Pia inaweza kuwa ni chombo cha kuwekea hata chakula, inaweza kusema dharf.
Chombo kinachotumiwa kuweka nini? Kuweka kitu kama chakula. Kwa hivyo dharf ni chombo. Lakini kiistilahi ya maulama, yani maulama wanahawa wakwambia huwa ma sullita alayhi amilun ala maana fihi min ismi zamanin au ismi makanin. Asema ni kitu ambacho kimesalitishwa juu yake amil, juu ama amili yenyewe ilo na maana gani? Ilo na maana ya fi, yani ndani ya kitu, ndani ya kitu. Min ismi zamani, iwe ni jina la wakati, au ismu makan, ama ni jina la wakati, yani kuonyesha ndani kitu fulani kimetokea ndani ya time fulani, katika time fulani, ama kimetokea katika sehemu fulani. Ile ndio nini? Ndio dharf. Ile ndio nini? Ndio dharf. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na pia inaweza kuitwa hii dharf zaman na dharf makani inaweza kuitwa nini? Maf'ul fihi. Maf'ul fihi. Utaona unwani za vitabu vingine, babu al-maf'ul fihi, babu al-maf'uli fihi, haina neno. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, dharfu zamani, hii dharfu ya zamani nini maana yake? Huwa ismun, huwa ismu zaman, ni jina la wakati. Jambo la kwanza ni jina la wakati. Kwa hivyo jina ikiwa si la wakati, ama jina si la nini, ikiwa si la wakati, huwezi kusema ni dharf zaman. Huwezi kusema ni dharf zaman. Sawa? Kwanza hii ndo nini la kwanza, ama jambo la kwanza. Huwa ismu az-zaman, ni jina la wakati. Ni jina la wakati. Huwa ismu zaman, kisha asemaje? Al-mansub, pia lazima liwe mansubi. Ikiwa si mansubi huwezi kuiribu ukasema hadha dharf zaman. Ikiwa si mansubi hutoiribu ukasema ni nini? Ni dharf zaman. Al-ism al-mansub bitaqdiri fi, bitaqdiri fi, kwa kukadiria maana ya fi. Yani ismu dharf zamani lazima ukadirie maana ya fi, katika. Lau utakuwa hukadirii maana ya fi, na hatumaanishi atakuwa isihi kuwekwa neno fi pale kabla yake, la, yani ni kuwa ina maana ya undani, kuwa kitu fulani kimetokea ama kitatokea wakati fulani. Hiyo ndo mapendeleo. Mapendeleo si ati lazima iwe lile ile yakubalika useme fi kadha. Haimaanishi hivyo. Kwa mfano useme saati ghadan, mimi nitakuja kesho. Mimi nitakuja kesho. Inasio kusema saati fil ghadi, na mimi nitakuja katika, yani kesho, haina neno. Sawa? Sawa. Lakini kuna maneno mengine ni dharf, ni dharf zaman, lakini huwezi kutumia neno fi kabla yake. Huwezi kuileta ile neno ama harfu fi, huwezi kuileta. Lakini madamu inamaanisha ni dharf, yani inamaanisha ni zama ambazo kitendo fulani kimetokea, kwa kukadiria ama kwa kulahidh maana ya katika, basi ile haina neno, inaitwa ni dharf. Sawa? La ilaha illallah. Na lau ikiwa ile ismu zamani imekuja ni ismu zamani na ni mansubi, lakini huwezi kukadiria maana fi, huwezi kukadiria nini maana ya fi, basi ile haingii katika dharf. Fahamiane, ikiwa huwezi kukadiria maana ya fi, si kukadiria ile herufi ati iwe iko, la, huwezi kukadiria maana ya fi, ama haikuja kwa maana ya katika, haikuja kwa maana ya ndani ya, basi ile si dharf zaman. Mfano ni neno la Mwenyezi Mungu asemaje? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na ogopeni siku ambayo mutarudishwa, mutarudi nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Turjauna, mutarudishwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wale Mwenyezi Mungu asema wattaqu yawman, ogopeni siku. Je, hapa imekuja kwa maana ya fi, katika, yani ogopeni katika siku, yani muogopeni Mwenyezi Mungu katika hiyo siku? La, imekuja ogopeni hiyo siku. Ogopeni nini? Hiyo siku. Basi pale yauman haitoribiwa kwa ni dharf zaman. Yauman pale ni maf'ul bihi. Wattaqu yauman, iogopeni ile siku, si ati muogope katika ile siku. Tumefahamiana? Fa al-ibara hapa ama ile kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wattaqu yauman, pale hutoiribu yauman kwa ni dharf zaman, bali utasema hadha maf'ulun bihi mansub. Asema Sheikh bi taqdiri fi, kwa kukadiria nini? Fi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa nahu afwan fi nahu, kisha mfano sasa atataja mifano ya nini hizo dharf zaman. Atasema al-yawma, kwa mfano ukisema ji'tu al-yawma, nimekuja leo, yani nimekuja katika siku ya leo. Shaona? Ama al-lailata, ji'tu al-lailata au jaa zaidun al-lailata, amekuja Zaidi usiku, yani usiku wa leo, usiku wa leo. Shaona? Hizi pale al-lailata utairibu na dharf zaman. Al-yawma utairibu dharf zaman. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa ghudwatan wa bukratan, mpaka mwisho. Tutakuja kueleza hizo, lakini kabla tu gusie jambo muhimu kuwa ismu zamani hii inagawanyika vigawanyo viwili.
Ismu zaman inagawanyika vigawanyo viwili. Kuna ismu zaman ima inakuwa ni mubham ama inakuwa ni nini? Mukhtas. Ni mubham ama ni mukhtas. Mubham maana yake ni nini? Mubham ni kigawanyo cha kwanza, kisha ya pili ni mukhtas. Mubham maulama watuambia ma laysa lahu hadd, huwa ma laysa lahu hadd, haddan zamaniyan, ma laysa lahu haddan zamaniyan, ni ile ambayo haina haddi ya zamani, haina haddi ya nini? Ya wakati. Lakini aula nafikiri ma laysa lahu haddun zamaniyun, ni ile ambayo haina haddi, haina mipaka, yani haina nini? Haina mipaka. Mfano ukasema abadan ama hinan. Hinan, ukisema neno hinan ni wakati. Hinan imekuja tu wakati, zama katika maisha, zama katika wakati. Yani ukisema hin yani ni zama. Wakati gani, mwanzo wake mwisho wake haujulikani. Basi hadha yusama mubhaman. Hii inaingia chini ya nyakati ama ismu zamani ambayo ni nini, ama dharfu zamani ambayo ni nini, ni mubham. Kisha kuna dharfu zamani nyingine ama ismu zamani nyingine ni mukhtas, yani wakati wake wajulikana, waanza wapi na waisha wapi. Kwa mfano ukisema al-laila, ile ni kutoka baada al-maghribi mpaka nini, mpaka alfajiri, ile ni usiku. Ukisema sabahan, ni wakati wa asubuhi. Sasa hii sabahan, al-lail, al-yawm, hizi ni nyakati ama ni ismu zamani ambazo nini, ni mukhtas, yani zina nini, zina mipaka, unajua mipaka yake, yani wajua mwanzo wake na wajua nini mwisho wake. Lakini neno hin hujui mwanzo wake na hujui nini mwisho wake, basi ile inakuwa ni nini? Ni mubham. Ile inakuwa ni mubham. Na katika dharfu zaman zote aina hizi mbili zinaweza kuiribiwa kwa nini? Kwa dharfia. Zote hizi zinaweza kuwa mansub kwa nini? Kwa dharfia. Ushaona, yani utasema al-layl mansubun ala dharfia, an-nahar mansubun ala dharfia, as-sabah mansubun ala dharfia, haina neno. Hinan mansub ala dharfia, haina neno. Hiyo ni katika nini? Katika ismu zamani. Itakuja inshallah katika ismu makani kidogo, kuna nini? Kuna tofauti kidogo. Asema shekhe wal-laila, tukirudi katika mifano yetu, baada ya laila asema wa ghudwatan, na ghudwa. Maana ya ghudwa ni ule wakati baada ya alfajiri mpaka jua likishachomoza. Tamam. Kutoka ule wakati wa alfajiri, baada ya alfajiri hivi mpaka jua kufanya nini? Kuchomoza, ile inaitwa ghudwa. Na hili neno ghudwa asili yake ni munsarif, yani ni munsarif kuwa la kubali tasrif, yani utasema ghudwatan, sio? Na katika ikiwa itakuja kwa kasra itaharibiwa kama kawaida. Ghudwatin itaharibiwa kama kawaida, yani itakuwa ni si mamnu min as-sarf. Yani tukisema munsarif ni kuwa si ati si mamnu min as-sarf, si mamnu min as-sarf, sawa. Isipokuwa kuna hali hii ghudwa inakuwa nini? Mamnu min as-sarf. Wakati gani? Ikikusudiwa ghudwa ya siku muayyan, siku specific, imekusudiwa siku hasa, siku hii ni ghudwa ya siku fulani, basi pale ghudwa inakuwa ni kama ni maarifa. Manake ukikusudia siku fulani inakuwa ni ghudwa ambayo ni nini? Ni maarifa. Kwa hivyo kunakuwa na ila mbili, al-alamia wa ta'nith. Basi pale inakuwa nini? Inakuwa ni mamnu min as-sarf, inakuwa mamnu min as-sarf. Wa bukratan, bukratan maana yake ni awwalun nahari. Bukra ni mwanzo wa mtana, bukra ni mwanzo wa mchana, ile ndio huitwa bukra. Na bukra pia ni kama ghudwa, yani ikikusudiwa siku muayyan, ikikusudiwa bukra ya siku muayyan, ya siku khas, basi inakuwa mamnu min as-sarf, inakuwa mamnu min as-sarf. Kisha wasahran, ama wasahran au wasahran, na wakati ule wa daku. Sahran ni maana ya wakati ule wa daku. Wa ghadan, ghadan maana yake ni al-yawm ba'da al-yawm, ile siku ambayo inakuja baada ya siku ya leo, ile siku inayofuata baada ya siku ya leo huitwa ghadan. Ukisema saati ghadan, yani nitakuja kesho. Sisi kwa Waswahili tunasema kesho, ghadan ni kesho. Wa atamatan, atamatan maana yake ni awwalul layli. Atamatan maana yake ni nini? Ni awwalu al-layli, mwanzo wa usiku. Kisha wasabahan, wasabahan taban sabahan ni asubuhi, sabahan ni asubuhi. Wa masaan, wa masaan na jioni, jioni, akhiru nahari, huu ni mwisho wa mtana, jioni, jioni ndo masaa. Wa abadan, abadan yani ni wakati wote, bila mwisho. Abadan yani bila mwisho, wakati wote. Wa amadan, amad ni muda mrefu, amadan yani ni muda mrefu, sawa. Wa amadan ni muda mrefu. Wa hinan, hinan ni wakati, ni mubham.
Hatujui waanza wakati gani waisha wakati gani. Hinan ni wakati tu. Ukiulizwa hin basi wewe hujui ni wakati gani, lakini hin ikiwa hakuna idhafa, maana hujasema hina idh kadha, hina idh na, wamesema tu hinan ama hinun, basi ile nini ni wakati tu, hujulikani ni haujulikani ni mpaka wakati gani, ni mwisho wake mwanzo wake hujulikani. Wama ashbaha dhalik, na mfano haya yaliyotangulia. Hii ni mifano ya dharf az-zaman. Hii ni mifano ya nini? Ya dharf az-zaman. Kisha asema shekhe, wa dharfu al-makani, na hii dharfu al-makani huwa ismu al-makan al-mansub bitaqdiri fi, ni jina la sehemu ambalo limetiwa nasbi bitaqdiri fi, kwa kukadiria nini? Herufi fi. Yale yale maelezo tulioeleza kule, yale yale tueleza hapa. Sawa? Yale yale tulioeleza kule, tukisema kuwa ikiwa hutoweza kukadiria fi, basi ile haitwi tena ismu gani? Haitwi dharfu zamani, haitwi dharfu makan, afwan, haitwi dharfu gani? Dharfu makan. Kisha pia tunasema hii dharfu makani inagawanyika vigawanyo viwili. Inagawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni mubham na kigawanyo cha pili ni mukhtas. Kama vile dharf az-zaman ina mubham na mukhtas, basi pia na dharfu al-makan ina nini? Ina mubham na mukhtas. Ina mubham na mukhtas. Mubham maana yake nini? Mubham ni ile ambayo haina itwaje mipaka. Haina mipaka. Na hizi alizotaja zote hapa zaingia katika mubham. Amama wa khalfa wa gudama wa waraa. Yani haina mipaka. Hakuna ukuta uliofunika ile sehemu. Yani ni mbele. Kwa mfano kusema mbele, mbele mpaka wapi? Ni mbele. Juu, juu mpaka wapi? Ni juu. Chini, chini mpaka wapi? Ni chini, lakini hakuna mwisho, yani hakuna mpaka, haijatajwa ule mpaka. Basi hii inaitwa nini? Mubham. Tamam. Na ya pili ni ile ambayo ina nini? Ina mipaka. Ya pili ni ile ambayo ina nini? Ina mipaka. Kama ukisema msikiti. Ukisema nini? Msikiti. Tutakwambia msikiti hata kama ni dharf, yani ni sehemu, sio? Ni ismu zamani, lakini ina mipaka, basi huitwa mukhtas. Basi huitwa nini? Mukhtas. Kwa hivyo hii ismu zaman kuna mubham na kuna nini? Na kuna mukhtas. Ama ukisema dharf zaman kuna mubham na kuna nini? Mukhtas. Haya sasa, tofauti iko katika namna ya kuiribu. Tofauti iko katika namna ya kuiribu. Kuiribu kule kwenye mubham na mukhtas katika ismu zamani tulisema huiribiwa sawa sawa. Lakini katika ismu al-makani maulama watuambia ikiwa ni mubham basi yasihu nasbuhu ala dharfiyya. Yasihu nasbuhu ala dharfiyya. Ikiwa ile ni ismu al-makani ni mubham, yani wakati wake ismu al-makani ni mubham, yani ile sehemu yake haijawekewa hadi yoyote, basi pale unaweza kuiribu ala adh-dharfiyya, utairibu kuwa ni dharf, dharf zaman, dharf makan afwan, utairibu kuwa ni dharf makan mansubun wa ala nasbi fathatun dhahiratun fi akhirih, dharf makan. Lakini ikiwa ni mukhtas, yani ina mipaka, huwezi kuiribu dharf makan, hutoifanya mansub, hutoifanya mansubi, bali ni lazima utie harfu jar. Lazima dakhaltu fil masjidi, lazima useme hivyo. Ile dakhaltu almasjida hapa wengi katika maulama wasema haitoribiwa dharf makani, utasema almasjida mansubun ala naz'i alkhafid, imetiwa nasbi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufutwa ile harfu jar. Mansubun ala naz'i alkhafid, tamam, imetiwa nasb kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufuta harfu ya jar. Kwa hivyo dakhaltu almasjida, almasjida hutasema ni dharf makan, hutasema hivyo, utasema almasjid mansubun binaz'i alkhafidh, imetiwa nasba kwa ajili ya kutolewa nini? Ya kufutwa ile khafidh, yani ya kufutwa harfu jar. Sawa, hii ndio aula katika irabu. Asema shekhe, wa dharfu almakani, na dharfu makani huwa ismu almakan, ni jina la sehemu, almansub, ilo jina limetiwa nasbi, bitaqdiri fi, kwa kukadiria fi. Nahu, mfano wake, amama, yani mbele, wa khalfa, yani nyuma, wa gudama, pia hii inakuja kwa maana ya mbele, wa gudama, wa wara, na wara inakuja pia kwa maana ya nyuma, wa fauqa, na hii ni juu, wa tahta, hii ni chini, wa inda, yani kwake. Ukisema indaka, yani kwako wewe, karibu na wewe, yani inda. Wa maa ni pamoja nayo. Na hii maa baadhi ya maulama wasema ni harf ala fikra, baadhi ya maulama wasema maa ni harf jar, baadhi ya maulama wasema ni harf jar, naam. Lakini kauli ya wengi katika maulama wa nahau ni kuwa la, hii si harf jar bali ni dharf. Wa izaa, izaa ni kitu ambacho kinafanya ni muqabil, kitu kiwa muqabil ya kitu kingine, yani kimelingana, kimeangaliana, basi ndio izaa. Sawa.
Wahidhaa, wahidhaa pia ni hivyo hivyo, kufanya nini? Kuangaliana. Watilqaa pia ni upande hivyo, yani mtu awe usoni mwako, tilqaa wajhihi. Kisha wathamma, thamma inakuja maana ya huna, thamma inakuja kwa maana ya hunaka, sawa. Huna yani hapo, huna yani hapa au hapo, sawa. Wathamma wa huna, wa huna wama ashbaha dhalika, na inayofanana na hayo majina ambayo tumefanya tumeyatanguliza kabla muda mchache. Naam, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza mlango wa dharfa, yani kwa kadri ya Ajrumiya taban. Naam, inshallah katika madarasa yatakayokuja.